Kwanza kimbia hapo bwana.
Inasema ngapi?
1:16.
Timotheo wa kwanza 1:16 inasema hivi:
Ndio.
lakini kwa ajili hii
Naam. Imeruka hiyo. Sijui ni sita ama ni ngapi. Timotheo wa kwanza
wengine,
6:16.
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema hivi: ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Naam. Ndio. Naam. Simama hapo kidogo. Sasa hizo ni sifa za Mwenyezi Mungu. Wewe Mkristo ujue kuanzia leo, ambaye yeye peke yake Mwenyezi Mungu hapatikani na mauti kabisa. Endelea.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Huyu Mwenyezi Mungu amekaa katika nuru ambayo huwezi kukaribia. Endelea.
wala hakuna mwanadamu aliyemuona
Sasa hao ndugu zetu wanasema kuna wanadamu waliona Mungu akitembea kwa hii dunia, akikula chakula, akitembea. Hakuna mwanadamu anayeweza kumuona Mungu. Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Endelea.
wala awezaye kumuona.
Wala huwezi kuona Mungu.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Inatosha. Sasa hapo ndugu zetu wakawa wanasema sasa Yesu ndio Mungu. 36:24. Nimalizie hapo.
36:24 nini? Isiwe ni namba za simu mwalimu.
Oh, sawa sawa, namba za simu si mbili. Mathayo, pole.
36
24.
Mathayo inasema haifiki huko.
Mathayo, kimbia bwana. Naam. Mathayo 36
36 haifiki huko.
24 36. Badilisha voice box.
24:36 inasema, walakin habari ya siku ile
Inasema hivi. Naam. Naam. Habari ya siku ile ya kiyama, Yesu anasema,
na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika,
na ile saa. Watu walimuuliza Yesu, tunasikia wewe ni Mungu, si tuambie kiyama ni lini tukae ridho?
hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
Hata malaika walio mbinguni, wala Yesu hana hata doti ya kiyama ni lini, hana habari
ila Baba pekee.
ila Allah. Swali hili aliulizwa Mtume Muhammad, tueleze kiyama. Mwenyezi Mtume akasema siri ya kiyama iko kwa Allah peke yake. Yesu anasema siri ya kiyama iko kwa Allah. Yeye hajui kiyama ni lini, Yesu hajui kiyama itasimama lini. Ndugu Mkristo, Yesu hajui kiyama, wewe hujui kiyama, unasema Yesu ni Mungu. Sasa kiyama kikitokea nyinyi wote hamna habari. Mungu wako hana habari, wewe huna habari. Mungu gani hajui siku ya kiyama? Just imagine. Tunang'ang'ana Yesu Mungu, Waislamu hawataki kujua Yesu ni Mungu. Sisi Waislamu hatukubali hizo qualification Mwenyezi Mungu hana. Mwenyezi Mungu anajua siri za chini na juu. Kiyama, elimu ya kiyama iko kwa Mwenyezi Mungu. Yesu hana elimu ya kiyama, Mtume Muhammad hana elimu ya kiyama. Dakika moja 8:40.
Kitabu gani?
Yohana.
8:40 kitabu cha Yohana inasema hivi.
Naam. Ndio.
8:40 kitabu cha Yohana inasema, lakini saa inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Naam. Ndio. Naam. Lakini sasa unaona Mungu akitafutwa kuuliwa, hiyo ni hatari. Yaani watu wameshika mapanga wanatafuta kuua Mungu. Yesu Bwana anasema unaona sasa wanataka kuniua mimi mtu, na mtu hawezi akawa Mungu. Kwa hivyo sisi Waislamu imani yetu tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. Na hao Wakristo pia wanaamini Yesu ametumwa, lakini wakifika mahali wanageuka. Wadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, asante Ishmaeli kwa fundisho. Mungu akusaidie. Naona utabatizwa, unakuja vizuri vile nakusikiliza. Haya, kwa hivyo huyo ni Muislamu, hiyo ndio imani yao. Naona kuna mwalimu ameingia ambaye anasumbua pale Nairobi, pia amefika. Kwa hiyo mtasikiza wakati wake ukifika, atasikiza. Mwalimu Dasha, nafikiri mpe tiba huyu ndugu yetu ambaye naona kidogo umesikia magonjwa, kwa hivyo njoo utibutibu, alafu baadaye tutaanza maneno. Karibu.
Haya, kwanza nataka nianze na salamu. Wakristo wenzangu, Bwana asifiwe. Na Waislamu ambayo bado hamjapata rehema na neema ya kuwa Mkristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen. Na kwako pia.
Mada ya siku ya leo ambayo inajadiliwa na baina ya dini mbili, kati ya Yesu na Allah, nani Mungu wa kweli? Lakini mzungumzaji ambaye tumemsikiliza dakika 15, mada yake yote amemwelekea kwa Yesu.
Lakini kwa Mungu wake hakutuambia anaitwaje, ameumba nini, hiyo hakuzungumzia. Lakini kwa sababu najua ni vile ameandikiwa karatasi ambayo alikuwa nayo, ni vile yeye amefundishwa msikitini, nataka niweze kutoa hiyo elimu ya msikitini alafu nimfundishe Yesu, kwa maana nimeona ya kwamba hamjui. Na ni kwa sababu gani naona hamjui? Kwanza nipe Wakolosai 3:11. Kwanza Yesu hamjui. Vile umemzungumzia hapa, nimepata ya kwamba kidogo haujui Yesu ni nani. Hebu
Inasema Wakolosai 3:11 inasema hivi, mwalimu wangu, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
3:11. Hey. Inasemaje? Hapo hapana Myunani. Ndio. Tupe habari. Hey. Ni nini? Kwa hivyo Yesu ambaye tunamzungumzia leo ni yote katika yote. Kwa hivyo amechukua kila kitu. Sasa kuna mwili ambaye anaye na ana uungu ambaye ni muumbaji, lakini mzungumzaji ambaye amezungumzia mwili wake, hajazungumzia uungu wake. Kwa sababu gani? 9:5 Rumi.
9:5 kitabu cha Warumi inasema hivi mwalimu, 9:5 Warumi inasema, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Tupe habari. Inasemaje? Aha. Ambao mababu ni wao. Yaani alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Maliza.
ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Nani?
Amina.
Sasa swali yangu ambaye naweza kumuuliza mwalimu ambaye ameng'ang'ana kusoma Biblia, hiyo andiko ulivaa miwani ambayo hukuona? Kwa maana kama ungelisoma hilo andiko, mada ingekuwa imekwisha, ya kwamba alitoka kwa jinsi ya mwili na huyo huyo ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Lakini hiyo hoja ambayo ametoa ni hoja ndogo, kwa sababu kama tunaenda na hiyo mawazo, hata Mungu wake lazima amkatae. Amesema hivi, ninamkataa Yesu kwa sababu Yesu alionekana na muomba Mungu. Alionekana na muomba Mungu, lakini hakujua kwamba Yesu katika hali ya mwili anaonekana akiomba, lakini Mungu wake ambaye amesema yeye hanaga mwili, nipe 32:4 Qur'ani. Hata huyo Mungu wako anakuombea, sijui anakuombea kwa nani? Msikie hapo aya yake inasemaje?
32:4 Qur'ani inasema hivi, Mwenyezi Mungu
Aha. Mwenyezi Mungu ambaye Waislamu anatuambia ni Mungu wao,
ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
wanasema ndiye aliziumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala
Ndio, tupe habari, tupe habari. Aha.
katika arshi yake.
Tupe habari.
Ninyi hamuna mlinzi wala muombezi
Yaani Waislamu hawana mulizi wala muombezi.
isipokuwa yeye tu,
Kwa hivyo Waislamu wanaombewa na nani?
na Mungu
Na Mungu wao anawaombea.
anawaombea.
Swali ambayo ni ya msingi kwenye mada yangu. Sasa kama Mungu wenu anawaombea, anawaombea kwa Mungu gani? Na yeye ni Mungu. Hiyo utakuja ujibu. Sasa Yesu wakati anaonekana akiomba, tunauliza maandiko ya Biblia, kwa nini Yesu alionekana akiomba? Nipe Filipi 2:5.
Inasema
Yaani Biblia ukisoma kimusikiti musikiti unachanganyikiwa badala uelewe. Soma vitu.
Wafilipi 2:5
Wa Filipi 2:5, hawa wanasoma Biblia kimusikiti musikiti. Alafu to make the matter worse, hawana roho hawa watu. Hawana, hawawezi kuelewa Mungu. Twende vitu.
inasema,
Inasemaje?
samahani nifike hapo.
Wa Filipi 2:5.
Inasema hivi, Wafilipi 2:5 inasema, mwalimu wangu, iweni na nia hiyo hiyo
Inasemaje? Iweni na nia hiyo hiyo ambayo,
ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana
tupe habari. Twende. Aha. Tupe habari. Kwa hivyo Yesu alijifanya kuwa hana nini?
utukufu,
Ukisikia mtu amejifanya, huyo mtu ana kile kitu akavaa akajifanya.
akafanya ndio utukufu.
Yesu akajifanya kuwa hana nini? Tupe habari.
Inaendelea kusema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Kwa hivyo Alikuwa na mfano wa kumbe alikuwa si, lakini alikuwa mfano wa alijifanya kuwa hana nini?
mwanadamu, si mwanadamu, mwanadamu, Utukufu.
Ndiye akaonekana akifanyaje? Akiomba.
Ndio.
Hiyo ndiyo maana yake. Sasa tunauliza wewe Yesu, wewe Yesu, wewe mwenyewe hapa tumeona mtu amekuja leo akasema ya kwamba wewe ulizaliwa na Mariamu. Kwa hivyo yeye anakuelewa ya kwamba umezaliwa na Mariamu. Wewe Yesu tuambie 58:58 kitabu cha Yohana. Alafu nisungumuzie huyu Mungu wa Waislamu. Kitu ya kwanza, Mungu wa Waislamu hana jina. Ya pili si muumbaji. Ya tatu si Mungu wa kweli. Changamka.
Inasema Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Hey, ndio, ndio, Kwa hivyo Yesu alikuwa hata kama Ibrahimu hajakuwa, Yesu anasema mimi ni, Na hawa wanasema amezaliwa na nani?
Hajakuwa, niko. Na Mariamu.
Na Yesu anasema kabla Ibrahimu mimi ni, Yaani Yesu anasema mimi niko.
yeye alikuwa.
Sasa mwalimu wangu, kuna maandiko ndani ya Biblia yanakubali kabisa kabisa ya kwamba Yesu ndiye Mungu wa kweli.
naam,
Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Tito 2:13.
Inasema Tito 2:13, kitabu kisichopingika, Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Hey! Hey! Inasemaje? Ati nani?
Mungu mkuu.
Kwa Kiarabu.
Allahu Akbar.
Kwa Kiarabu.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo Waislamu wakati wanaposema Allahu Akbar, kubali nani?
Ni Yesu.
Yesu ndiye Mungu nani?
Mkuu.
Allahu Na Waislamu wanasemaje?
Akbar. Allahu Akbar.
Na Yesu ni Allahu Labda hiyo mvuta hiyo.
Akbar.
Mwalimu wangu, bado ninaendelea kumuuliza Yesu.
naam,
Wewe Yesu, wewe ni Mungu. Kwanza ana andiko moja ametoa, na kumbe hilo andiko umedhihirishia ya kwamba huyo ni Yesu. Ametoa kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza, ametoa Timotheo wa kwanza 3:16. Hapana, 6:16,
6 ambaye yeye peke yake.
Sasa yeye amesoma 16 anzia 14, tuone huyo ni nani.
Inasema 14 kwamba
Hey, ulinde
amri hii pasipo mawa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
hey, ndio, Hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea Bwana.
Inasema 15
hey, ambako yeye
yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme.
ndio ndio, Kumbe Yesu ni nani?
Mfalme wa wafalme.
Kumbe Yesu ni nani?
Mfalme wa wafalme.
Maliza.
Inasema mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani mauti.
Hey, tupe habari, hey, ndio Hapatikani na mauti. Sasa hiyo andiko, wakati Yesu alipotoka kaburini hafi tena. Ndio hiyo andiko inasema yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme na hapatikani na mauti. Huyo ni Yesu. Na tumepata andiko kabisa linasema Yesu ni Mungu wa kweli. Mwalimu wangu, Sasa nataka niingie kwenye ala sasa, Mungu wa Qur'ani ambaye hatujaambiwa jina lake wala hatujaambiwa sifa zake.
naam.
Kwanza sifa za Mungu wa Qur'ani ni zipi? Qur'ani 92 aya yake ya kwanza mpaka 3.
92 aya ya kwanza hadi 3.
Huyo ni Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu msikitini, wanadai ni yeye ameandika hiyo Qur'ani. Tumsome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yaani leo niko na challenge kwa Waislamu, watoe andiko moja, Allah anasema mimi ni Mungu wa kweli. Ya pili, mimi ni muumbaji. Twende vitu.
Naapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
Allah anaapa kwa usiku ufunikapo kila kitu,
na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiume na kike.
ndio, hey, Kwa hivyo Allah anaapa kwa yule aliyeumba nini?
Kiume na kike.
Kumbe yeye hajafanyaje?
Hajaumba.
Anaapa kwa yule alifanyaje?
Ameumba.
Mungu wa Qur'ani hajafanyaje?
Hajaumba.
Sasa atakuwaje Mungu wa kweli na si muumbaji? Hajaumba kiume na kike, yeye anaapa kwa kile ambaye kiliumbwa. Sasa Mungu wa Biblia ambaye ni Yesu, ukiangalia kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, andiko lolote unatoa, Mungu wa Biblia ni Yesu. Sasa tunamuuliza Mungu wa Biblia ambaye ni Yesu, wewe unaweza ukaapa kwa usiku? Nipe kitabu kinaitwa Waibrania 6:13.
Waibrania 6:13.
Mungu wa Qur'ani anaapa kwa usiku, Anaapa kwa aliye aliumba kiume na kike. Kwa hivyo yeye si muumbaji.
Inasema Waebrania 6:13, maana yeye aliyenena hayo alikuwa mshiriki wa kabila nyingine.
Inasemaje? Ndio. Ndio. 6:13 Waibrania.
Samahani, 6:13 inasema hivi mwalimu wangu, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumuapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu, hakika yangu kubariki nitakubariki.
Hey. Kwa maana Mungu, tupe habari. Hey. Ndio. Ndio. Akisemaje? Hey. Hakika yangu nani? Nitakubariki. Kwa hivyo Mungu wa Biblia, kwa maana ni Mungu wa kweli na yeye ndiye muumbaji, hawezi kuapa na muumbaji mwingine. Anaapa kwa nafsi yake, anasema kwa nafsi yangu hakika nitakubariki. Lakini Mungu wa Qur'ani anaapa kwa mwingine. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani si muumbaji. Sasa tumuulize Mungu wa Qur'ani, wewe Mungu wa Qur'ani unajua Mungu mwingine ama wewe ndiye Mungu wa kweli? 57:3 Qur'ani.
Inasema 57:3 Qur'ani inasema hivi mwalimu, inasema 57:3 Qur'ani, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Hebu sikieni, hiyo ni Qur'ani inasema, haisemi mimi ni wa mwanzo. Inasema yeye ni wa mwanzo. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani anatuambia Mungu wa kweli ni wa mwanzo na wa mwisho, sio mimi. Uelewe hapo. Mungu wa Qur'ani hasemi mimi ni wa mwanzo, anasema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Sasa tuulize Biblia, huyu ambaye ni wa mwanzo na wa mwisho ni nani? 22:13 Ufunuo
22:13 kitabu cha Ufunuo inasema, mimi ni Alfa na Omega,
inasemaje? Hey, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Kumbe Yesu ndiye mwanzo na nini?
na mwisho,
Na Qur'ani inasema yeye ni wa mwanzo na nini?
na mwisho
Kumbe huyo yeye ni nani?
ni Yesu.
Yesu ndiye Mungu wa kweli wa Islamu. Muruke juu, mwanguke chini. Mwalimu wangu, sasa nataka tuingie kwenye uumbaji.
Naam,
Mungu wa Qur'ani tumepata hajaumba chochote, na kama leo tutaletewa andiko linasema Allah ameumba. Mimi leo naenda msikitini leo leo, litolewe andiko leo, Allah ameumba. Lakini Yesu je? Wakolosai 1:16.
inasema kitabu cha Wakolosai 1:16 inasema hivi mwalimu, kwa kuwa katika yeye
Aha. Inasemaje? Kwa kuwa katika yeye vitu vyote vilifanyaje?
vitu vyote viliumbwa, viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, katika Yesu Kristo
Ndio. Aha. Katika nani? Kumbe katika Yesu vitu vyote vilifanywaje?
viliumbwa.
Kumbe Yesu ndiye muumba, lakini Allah hajaumba chochote.
Muumbaji hata kitu hajaumba.
Sasa kuna kitu kingine anaumba Allah ambaye nataka nimuonyeshe, ambaye nashangaa kama huyu Allah anakaa Japan. 16:8 Qur'an.
16 inasema
8 Qur'ani. Yaani huyu Allah ana vitu vingine ambavyo ameumba. Hizo vitu zinaumbwa na makanika. Sijui kama Allah ni makanika. Soma hiyo.
16:8 Qur'ani inasema hivi mwalimu wangu, na
Inasemaje? Aha. Hey. Ndio.
amewaumba farasi na nyumba, amewaumba farasi na nyumbu na punda ili muwapande, na wewe mapambo na ataumba
Aha. Na nyumbo. Ndio. Hey. Twende. Hey. Nini?
vipondo vyengine msivyovijua, nayo ndiyo haya
Kama ndio. Nini? Mametokari.
inasema mametokari, inasema mametokari, meli
Na kwa hivyo Allah anaumba metokari na nini?
na meli.
Sasa wewe unaona hii metokari inaudiwa wapi? Unaweza kuambiwa ni Mungu ameumba, alafu Allah anasema anaumba metokari na meli. Sasa huyo si Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni nani? 10:10 kitabu kinaitwa Yeremia. Na ninaomba andiko kama hili ndani ya Qur'ani. Naomba andiko kama hii. Biblia, andiko lolote litakalotaja Mungu ama litaje Bwana ama litaje Jehova, huyo ni Yesu. Sasa mwalimu wangu, huyu Bwana ambaye ni Mungu wa Biblia, tupe habari zake.
Naam, 10:10 kitabu cha Yeremia inasema hivi mwalimu wangu, inasema bali
Hey, inasemaje? Hey, bali nani?
Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Hey, kumbe saa hii Mungu wa Biblia anasema Bwana ndiye Mungu wa nini?
wa kweli, wa kweli.
Kumbe Bwana ndiye Mungu wa nini? Sasa tunaombeni andiko moja, Allah ni Mungu wa kweli. Wakristo hao wote waenda msikitini.
Mwalimu wangu, kwa maana Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Naam.
Yesu ni Bwana ama Yesu si Bwana? 13:13 kitabu cha Yohana, namalizia hapo.
13:13 kitabu cha Yohana inasema hivi mwalimu wangu, 13:13, nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Ehe. Inasemaje? Kitabu cha Yohana. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana.
nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Maliza. Kumbe Yesu ndiye Bwana na Bwana ndiye Mungu wa kweli na Yesu ndiye Bwana.
Ndiyo Bwana wa kweli, ndiyo Bwana.
Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana Mungu wa kweli. Tunaombeni andiko moja tuletewe na Waislamu. Allah ni Mungu wa kweli. Ameumba nini? Anaitoaje? Hiyo ndio kile tunangoja hapa. Mungu awabariki na mkaribuni kanisani. Kubatizwa ni bure, mkiogopa maji baridi, yaani tunaweza kuchemsha.
Haya, asante mwalimu, hiyo tiba nafikiri imefika. Kwa hivyo Abdurazak, nafikiri mnajiandaa na wapeni dakika 10, zikikwisha hizo hakuna kusimama tena, ni kukaa pale kukuru kakara mpaka kieleweke. Haya Waislamu, dakika 10. Ndani ya mada kati ya Allah na Yesu, yupi Mungu wa kweli? Ni mada haihitaji mifupa wala nini. Karibu dakika 10.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa man da'a bida'wati ila yawmiddin, amma ba'd. And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa Wakristo amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hapa tunafundisha Yesu sio Mungu, lakini hawa tunawashangaa, mtu leo anasema Yesu ni Mungu na huku alisherehekea tarehe 25 Disemba akisema mwana wa Mungu amefanya nini?
Amezaliwa.
Sasa tunashangaa Mungu gani huyo anazaliwa? Wakristo mnakubali Mungu gani anazaliwa? Hakuna, huyo hawezi kuwa Mungu. Tunasema Yesu, tumuulize Yesu, wewe Yesu unaweza kuwa Mungu? Yesu anasema mimi sio Mungu bwana. Luka 4:42.
Kitabu ni cha Luka
Hatujaingia kwa Qur'ani, kwa maana kama mnajua Qur'ani mngeleta hoja hapa. Hizo hoja mmeleta kwa Qur'ani haina hiyo, sio elimu bwana.
4
Tunataka elimu kuonyesha wapi Qur'ani inasema Yesu ni Mungu. Hakuna. Soma mwalimu.
Luka 4:42.
Ndio.
Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, na makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao.
Huyo ni Yesu. Ndio. Yesu hawa wanasema Yesu ni Mungu. Makutano wale watu wanamzuia Mungu ati ni Mungu. Tukubali hivyo Wakristo. Mungu anazuiliwa sasa.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika mji mwingine pia.
Huyo ni Yesu anasema imempasa ahubiri habari njema katika mji mwingine pia. Sio Mungu anahubiri. Mungu anakuja hapa kwa watu anahubiri. Endelea na andiko.
Akahubiri katika miji mingine.
My friend, you must gain knowledge to know that Jesus is not God. You cannot say that Jesus is God if you have knowledge of the Bible. You cannot, you can never, never say that Jesus is God. Soma andiko.
Inanipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Maliza. Yesu anasema amefanywa nini?
Ametumwa.
Mungu anatumwa na nani?
Sasa
Mungu hatumwi. Yesu ametumwa, bi maana yeye ni mtume. Kitabu cha Mathayo 10:42. Kwa hivyo Biblia inatufundisha Yesu ni mtume, sio Mungu. Someni Biblia nyinyi bwana, msipoteze Wakristo.
10:42 nasema hivi, na mtu awaye yote atakayemnywesha
Anzia 41, anzia 41, Mathayo 10:41 anzia.
mmoja wapo, 10:41, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
Yesu anasema anayempokea nabii kwa kuwa ni nabii.
atapata thawabu ya unabii.